Sasa leo niliamka asubuhi leo nikaamua leo nivae Samia style. Sasa unajua Samia style watu wengi wanajua kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu. Samia style wanaweza wakavaa wasichana, akina mama, akina baba na vijana. Sasa hii style ukienda kwa mfano nchi kama Italy, Uingereza, Uholanzi ambao wazungu wanaita Netherlands, Samia style inakuwa na kifungo kimoja kwa wanaume hivi. Achana na ile ambayo Steve Nyerere ameshona. Ile achana na ya Steve Nyerere ni kakagu yule. Hii sasa naelezea Steve, inaelezea Samia style ya wanaume. Unaishona kifungo kimoja, alafu hapa chini na inaachia namna hii. Warabuni wanavaa watu kama wanaitwa dini, inakuwa unavaa, ukivaa hii wewe unakuwa ni mtu maarufu mashuhuri. Wale ambao wanakaa na wale Waarabu wenye mzigo mzigo na wanapiga kitu kama hiki, alafu unaweka vishikizo vya dhahabu. Achana na zile dhahabu za kaka zangu wanaotambiaga zile, hizi hapo napiga hii vishikizo vyake. Sasa kwa nini leo nimevaa hii? Nimevaa hii kwa sababu ni kama kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari kwa mambo makubwa sana ambayo ameyafanya katika nchi yetu na kwa muda mfupi aliyopewa Chama cha Mapinduzi. Kama mlivyosikia hivi juzi Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu alisema tuna wanachama zaidi ya milioni 12. Hakuna chama chochote barani Afrika chenye wanachama milioni 12. Chama cha kwanza ni China, kutoka China CPC ndicho chenye watu wengi sana, alafu tunafuata sisi. Tukitoka sisi tunaenda ANC Afrika Kusini. Hiyo ni data hiyo, sasa wanajua wale watu ambao wanafuatilia siasa. Kwa hiyo leo tuna maendeleo makubwa sana kwenye chama chetu. Hii ni kutokana na uadilifu, upole, unyenyekevu, uwajibikaji, upendo. Hivi vyote alivyo navyo Mheshimiwa Rais Samia, na sisi kwenye chama tunaita ndugu Samia kwa kazi kubwa sana ambayo ameendelea kuifanya. Ukitaka ujue ukubwa na uzito wa CCM, angalia mikutano miwili iliyotokea Dodoma na sasa hivi kesho nchi nzima imehamia Dodoma. Ukiona chama kinakusanya wanachama zaidi ya 3,500, mkakaa ukumbini, mkala pamoja, mkacheza, mkaimba, mkafurahi, mkachagua, mkapongeza, na watu wakasafiri zaidi ya kilomita 1200, 1300 bila kusikia ugomvi, kelele, matusi, ni upendo umetawala. Ujue hicho ndicho chama kimekomaa. Na mimi huwa nasema kwamba tuna vyama shirikishi au vyama shauri vya chama kikuu tawala, kwa sababu huwezi ukasema chama pinzani unapinga nini? Umeme unaotumia kwenye mikutano yako ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Barabara unayotembelea ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtu anaweza akasema ni kodi zetu. Sawa, ni kodi zenu. Nani anazikusanya? Mkusanyaji na matumizi sahihi ya kodi. Ndio maana mnaona mafanikio haya. Sisi tuko huku kwetu huku kijijini, ukienda huko, mimi na kata 17, ukienda kwenye zile shule zilivyojengwa vijijini, shule ina vigae, shule imewekea gypsum board. Unajua maana ya gypsum? Hizo gypsum zinapigwa kwenye hoteli kubwa kubwa. Shule imepigwa banda nini, wameweka gypsum, vyoo vya kisasa, maji, visima. Lazima tujivunie umahiri na uimara wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nasema moja ya jambo kubwa la kihistoria kwa mtazamo wangu, unajua sisi watu wafupi watu tunawaza haraka haraka. Moja ya kazi kubwa na historia inaenda kuvunjwa kwenye nchi hii ni uchaguzi wa 2025 Oktoba. Hakuna rais atakayekuja kuongoza kwenye kura kama Mheshimiwa Rais Samia atakavyoenda kushika kura. Mimi huko vijijini, achana na hizi mambo ya WhatsApp, watu wachache wachache hawa wana maslahi yao. Toka utembee.
Ndio utajua kazi kubwa aliyoifanya Samia.